Niangalie huku, niangalie huku. Umepona, acha woga. Umepona, acha woga. Kuanzia sasa, kwa mamlaka ambayo Yesu amenipa, kwa mamlaka ambayo Yesu amenipa, anza kutembea, anza kutembea, acha woga, anza kutembea kwa jina la Yesu, anza kutembea, anza kutembea tu kwa jina la Yesu. Tembea, umepona mama, tembea bila woga. Acha hofu mama, acha hofu kwa jina la Yesu. Endelea kutembea, endelea kutembea mwenyewe, anza kutembea kwa jina la Yesu. Ongeza spidi kwa jina la Yesu, tembea mwenyewe, tembea mwenyewe kwa jina la Yesu, tembea mwenyewe mama kwa jina la Yesu. Acha woga mama, Bwana amekuponya, tembea. Tayari umeshaweza kutembea kwa jina la Yesu. Tembea mwenyewe, tembea mwenyewe, angalia mbele, acha woga kwa jina la Yesu. Bwana wangu, Bwana Yesu, huyo mama tembea. Bwana Yesu awe mzima huyo mama. Tayari miguu ichanganye, tayari mama umepona, umepona mama, tena na viatu virefu. Huyo angekuwa na viatu vifupi angetembea sawa sawa. Safi. Nani alimleta huyo mama? Nani alimleta huyo mama? Nani ndugu yake? Ni wako, acha Bwana asifiwe. Ni nani wako? Haya, safi, nenda natembea tena. Mmempa mama, umetembea, inua mikono, inua mikono mama, na huo mwingine uliopoza inua, usiogope, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu unainuka leo. Haya, endelea kutembea, endelea kutembea, mwana yupo pamoja nawe. Endelea kutembea, vita yako imeisha. Endelea kutembea. Jesus, piga makofi kwa mfalme Yesu, piga makofi kwa mfalme Yesu, piga makofi kwa mfalme Yesu. Vita vimeisha. Piga makofi kwa mfalme Yesu, piga makofi kwa mfalme Yesu. Huyu ana shida gani? Huyu ana shida gani? Huyu ana shida gani? Piga vigelegele watu wa Arusha. Tayari mama umemaliza kazi iliyokwenda kutesa kwa jina la Yesu. Watu wote piga makofi katika jina la Yesu. Achana na huyo mbishi katika jina la Yesu. Huyo alikuwa na nini? Alikuwa na nini? Kama amepona mlete huko. Nimesema aliyopona leta huko katika jina la Yesu. Huyo ana nini? Huyo mmemshikilia kiunoni, achia kiuno wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huyo binti aachie mwenzie huyo katika jina la Yesu. Haya, ewe jini, ewe jini na kuamuru. Haya, unaliona hilo pepo linashindwa kuniangalia. Haya, nenda, nenda, weka mkono juu yake, weka mkono juu yake hilo pepo. Haya, toa hilo pepo haraka katika jina la Yesu. Sogeza kule katika jina la Yesu. Haya, nani alikuwa hasikii? Nani alikuwa hasikii na anasikia? Haya, sogeza kule, atapiga watu hapo, atachanyanta wanaume hapo. Wanaume mtatandikwa tikitaka leo. Haya, wanaume wanatandikwa, wanaume wanatandikwa. Kuna wanaume wa shoka, wale wanaopiga kung fu. Twanga pepo hilo limenyoa kiduku, limenyoa kiduku hilo la mwanamke, linapiga wote katika jina la Yesu. Acha kushika kichwa, kemea pepo, acha kushika kichwa, kemea pepo, acha kushika kichwa, weka pale kwenye gunia katika jina la Yesu. Watu wa Arusha, mnaiona nguvu ya Mungu, pigeni vigelegele kwa Yesu. Msiondoke hapa, msiondoke hapa. Haya, pepo nyingine ili hapo, anapanda mwenyewe, anapanda mwenyewe, anapanda mwenyewe, anapanda mwenyewe, anapanda mwenyewe. Mama, inua mikono yako, umeshapona mama. Safi, mwachie ajitembelee mwenyewe katika jina la Yesu. Safi, safi mama, kilile safi mama, kiharusi kimeondoka. Safi, kiharusi kimeondoka. Makofi kwa mfalme Yesu, makofi kwa mfalme Yesu. Ya. Wewe Arusha, kuna haja ya maji tena? Kuna haja ya chumvi tena? Kuna haja ya kukanyaga mafuta? Hakuna. Yesu wetu anaweza. Sema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Tunaua biashara ya mafuta.
Ndiyo, nilikuwa na jana.
Ulikuwa na matatizo gani?
Nilikuwa na tatizo la kuumwa na kichwa mara kwa mara.
Aha.
Jana nikaombewa nikapona, lakini vile vile mwaka 2020 niliambiwa kwamba nina kansa ya koo, lakini kwa kutumia TV ile ya NTV na Magembe TV, ilikuwa mida ya jioni, nikafuatilia mahubiri ambayo alikuwa anasema kwamba nguvu ya wachawi waganga.
Aha. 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 Ndio. Aha. Aha.
Kuna clip ilikuwa anasema nguvu ya wachawi na waganga, jinsi ulivyokuwa umetoka kule.
Aha.
Baadaye kuna maombi ulifanya na mimi pale nilipokea uponyaji, sikuenda tena hospitali kwa habari ya kansa.
Kwa hiyo kansa ikapona. Piga makofi na vigelegele.
Kwa kufuatilia TV hii hapa. Kwa hiyo wewe umepona kansa yako kupitia TV.
Ndiyo, nimepona. Ndiyo.
Jamani, mpigie Yesu makofi. Jamani, eti nilikurushia maji.
Hapana, hata nilikuwa sikufahamu.
Wewe ulikuwa unanifahamu ndani ya TV. Wewe sikiliza, kuna mahubiri mengine majinga, ninakwambia niite nyumbani kwako, nije nikae huko niombee. Hilo lihudi linataka chakula, usiliweke hilo, litapeli. Yesu wetu anaponya hata kama huko Ulaya, hata kama huko Afrika ya Kusini. Hongera baba. Unasemaje juu ya Yesu? Waambie Marekani wanakuangalia na Australia. Haya, naomba kina Debora, kina Dorcas, kina Tabiti na wote. Aha, Wejobele kule UK. Sikiliza ushuhuda hapa. Ehe.
Anawaambia wale ambao bado hawajajua nguvu ya Yesu, basi wajue Yesu anafanya, kwa sababu hospitali waliniambia kwamba siwezi kutumia dawa yoyote, lakini kwa kutumia maombi yako nilipona.
Ndio. Ukapona.
Kwa hiyo kuna uzima na kuna uponyaji ukimwamini Yesu.
Pigeni makofi na vigelegele. Kansa yako imepona. Piga makofi na vigelegele. Sasa ehe, ndugu, na wewe jana ulipona.
Nimepona jana.
Ulikuwa na mateso gani?
Nilikuwa na shida ya macho, kulikuwa na kitu kilikuwa kwa hapa kikawa kimetumbukia.
Ehe. Ndio. Ehe.
Nilivyosoma saa ile karatasi ile nyeupe nikashangaa naona.
Ehe. Ehe.
Alafu nilikuwa na shida nyingine ambayo ilikuwa kwenye sehemu ya kitovu cha mkojo, ulikuwa unakuwa wa moto.
Ehe. Ehe.
Nashangaa kuna kitu kimenipita pa
Ehe. Kila kitu.
ikaisha.
Na kusoma sasa unasoma.
Nasoma na nilisoma kabisa nikaona kabisa.
Ana kabisa. Ya, na hiki kimeondoka na macho ilikuwa huwezi kusoma, sasa unasoma.
Nasoma.
Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Arusha makofi na vigelegele. Yaani mkutano umeisha sasa, tuko kufurahi. Sasa kama injili ni sherehe, ni pale watu wanapopona. Lakini sio sherehe kuruka ruka kukata viuno. Na ninyi waimbaji ambao mnakata viuno, kile kichafu kile, muache ujinga huo. Wanaokata viuno vya matusi, si mnanielewa eh? Wangapi wananielewa? Yes, mtu anakata viuno vile vya dance kabisa na kiuno, sio uimbaji huo, ni uchafu. Kama mmechoka kuimba, kijana ndio nani wewe?
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Naitwa Prosper Simon.
Ndio.
Sasa hivi niko fresh.
Uko vizuri.
Ndio.
Ndio ulikuwa unateswa na nini?
Hapana.
Yaani ulikuwa unakunywa kila siku kabisa.
Ndio. Ndio.
Hakuna siku ambayo ulikuwa unalala bila kunywa.
Ndio.
Na leo toka jana mpaka leo hujanywa.
Ndio.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Wangapi mlimuona huyo kijana analia? Yaani pombe imeondoka. Sasa maisha yanaanza upya.
Ndio.
Ndugu zako wanasemaje?
Wanasema vizuri.
Eh?
Wazazi wananikataa sana.
Eh?
Bado wananikataa.
Hawawezi kukataa, piga magoti, hawajaamini tu. Wanakukubali sasa. Si ulikuwa unaharibu vitu eh?
Ndio.
Ulikuwa unaharibu nini na nini?
Nilikuwa nawatesa sana wazazi wangu.
Ehe.
Nilikuwa silali nyumbani, nilikuwa naenda kwenye miziki.
Ehe. Ulikuwa unaenda kwenye miziki.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye miziki wanakujua.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Hata hapa wengine wanakujua.
Mimi natokea Usi.
Unatoka Usariva.
Ndio.
Miziki usiku kucha.
Ndio.
Ulikuwa kama nani kule kwenye mziki?
Nilikuwa kama mcheza show basi.
Eh? Ulikuwa stage show. Umeokoka. Pigeni makofi na vigelegele. Bwana namleta kwako kijana huyu sasa, badala ya kuwa stage show, go shetani. Inaondoka sasa kimoja. Nataka wanaume wanne hapa, watano. Hivi mnaelewa ninachosema? Beba, sogeza pale, mtapata ajali sasa hivi. Hapo yalikuwa yanafanya nini?
Nasumbuliwa na macho, nilikuwa siwezi kuangalia kitu chenye mwanga.
Ehe.
Pia nilikuwa nikiamka asubuhi macho yamejaa matongotongo. Kwa wale ambao hawajui mateso ya macho, nilikuwa nikiteseka sana.
Ehe.
Hata jana ule mhudumu alipokuwa akitaka kunileta mbele nije kushuhudia, nilimwambia siwezi kushuhudia mpaka nifike kesho nikaangalie macho yangu kwanza.
Ehe.
Jana nimetumia simu usiku, nilikuwepo nikitumia nikisema macho, je, naweza kutumia simu?
Ehe.
Nikawa nikiangalia simu, je, nikifikiri je macho yatauma?
Ehe.
Nikawa naendelea naendelea naendelea, lakini sikuona tatizo lolote. Na asubuhi nimeamka nikiwa mzima kabisa.
Ehe.
Macho yana, nikiangalia kwenye Nimeona macho yangu ni meupe kabisa.
Ehe. Ehe.
Nikamshukuru Mungu.
Hakuna tongo tongo, hakuna nini. Makofi makubwa watu wa Arusha. Hakuna maji, hakuna udongo. Yesu anajitegemea, jina lake halihitaji kiambatanishi chochote. Yesu ni Bwana. Hongera mwanangu, hongera. Hongera jamani. Na bibi je? Ai. Arusha mupo. Zika udongo, zika mafuta, zika vitama. Beba Yesu. Bibi, na wewe ulikuwa unasemaje jana?
Nilikuwa naumwa mbavu, nakuwa kama nimebeba mzigo hapa kwenye mbavu hapa mpaka hapa.
Ehe. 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 Ehe.
Nilikuwa nikichambua hata mboga siwezi kuchambua, nachoka kama nimebeba gunia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini kwa kweli namshukuru Mungu, jana sijasikia tena usiku.
Ehe. Umechambua na mboga na kazi zote umefanya,
Zote hata maharage nikichambua, nilikuwa nikichambua nachoka sana.
lakini leo
Kwa kweli leo nimechambua mboga, niko vizuri kabisa na nimelala vizuri, nikigeuka nageuka vizuri.
ehe. Haleluya. Haleluya. Kwa nini makofi machache watu wa Arusha? Hongera bibi, nenda kamtumikie Yesu. Na wewe ulipona jana?
Mimi ni dereva, kazi yangu ni dereva. Huwa nikifanya kazi nilikuwa napoteza ufahamu mpaka nadondoshwa.
Ehe.
Nina imani nimepona, maana onyeshwa kazi yangu nifanye kazi ya kuimba, niwe mwimbaji.
Aha. Kwa hiyo hujadondoka tena toka jana, na ulikuwa unadondoka mara kwa mara.
Ndio maana sijadondoka tena toka jana. Nachoonyeshwa kichwani kwamba nifanye kazi.
Hakuna shida, subiri kwanza. Hakuna shida, utaimba sana. Kwa hiyo sasa hata leo umeendelea na kazi yako.
Amen. Bwana wetu ni
Subiri, na leo umeendelea na kazi yako.
sijaweza, maana muda mrefu siwezi kufanya na miaka mingi niko nateseka.
Sasa umepona, nenda kafanye kazi yako. Mama.
Mimi jana nilikuja nikashuhudi kwa sababu nilikuwa na shida na huyu mkono unakufa ganzi, unakufa ganzi, kichwa kinawaka kama moto hivi.
Aha. Aha.
Na leo nimekuja tena ikawa hivyo hivyo,
Ukawa namna gani?
nikadondoka tena chini,
Lakini kichwa kinauma.
kinawaka moto.
Kinawaka hata sasa hivi. Eh? Ulikuwa hujaamua kuokoka.
Nimeshaokoka.
Unasali wapi?
Hapa Calvary Test.
Kuna kuokoka, uliokoka lini?
Kutoka Kenyatta.
Aha, ulikuwa na mateso gani?
Nilikuwa naumwa na kwenye hii mkono sehemu ya kushoto, na kitu ananichoma choma mkono kama msumari.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na bwana, nikitembea nikifanya biashara siwezi, nikikaa nashindwa kukaa, nakaa kwa shida.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hii sasa hivi tuko mwezi wa sita, miezi 6.
Ehe.
Nalikuwa sikupagi shida, na kwanza ndio amenianza mbali sana.
Lakini baada ya maombi unasikia nini?
Sasa namshukuru Mungu nimepona.
Yaani umepona kabisa.
Na kwanza siwezi kufanya hivi, kukaa nakaa kwa shida hivi.
Ulikuwa huwezi. Unakaa kwa shida, lakini sasa
Nakaa kwa shida. Sasa hivi nimeshakuwa jembe. Sio jembe ya kazi.
imekuwa jembe la kazi. Makofi kwa Mfalme Yesu. Safi Bwana. Nani amekuponya?
Mungu pekee, la Mungu, la Yesu, la Yesu.
Kwa jina la nani? La Yesu. La Yesu. Mshike Yesu rafiki.
Amen.
Amen. Ni jembe pekee. Haya, pitia huku jembe.
Kwa jina naitwa Hosiana Simba Mbowe.
Ulikuwa na mateso gani?
Nilikuwa na matatizo ya kiuno
Ehe.
na kichomi kilikuwa kinanisumbua muda mrefu sana.
Muda mrefu sana.
Ndio.
Umeshaenda hapa na pale kuombewa?
Kuombewa nimeombewa, lakini namshukuru Mungu sasa hivi nimeokoka na nampenda Yesu na nimepona kabisa.
Umepona hapa.
Ndio.
Yesu amekuponya.
Yesu ameniponya.
Unajisikia vizuri kabisa.
Najisikia vizuri kabisa.
Nenda kamtumikie Bwana, watakuelekeza kule. Mwingine, mzee, hongera.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina baba. Unaitwa mzee nani?
Kwa jina naitwa Audifas Joseph Tena.
Boniface Joseph, Au Nifasi Teu.
Audifas. Ndio. Ndio.
Ndiyo baba.
Asante.
Shuhudia ulimwengu, Marekani wanakuangalia, Australia, dunia nzima.
Nina shida ya miguu, miguu magoti yamesadika.
Ehe.
Basi vipimo nikawa naendelea kutumia dawa, siruhusu kutembea zaidi ya kilomita 1, siruhusu kupanda ngazi, siruhusu kuchuchumaa.
Ehe. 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 Ehe.
Kwa hiyo ilikuwa shida yangu kubwa ndio hiyo.
Ehe.
Nilikuwa nisafiri leo asubuhi, nilipopata taarifa upo, nikasema lazima ni safari niahirishe ili nije nipokee uponyaji kupitia kwako kwa Bwana Yesu.
Ehe. Ndiyo baba. Ndiyo baba. Sawa. Ndiyo baba.
Ndio.
Lakini umeona nini baada ya maombi?
Naona uponyaji unaendelea kabisa kabisa.
Unaendelea. Unaisikiaje miguu?
Nasikia inaendelea vizuri kabisa.
Inaendelea vizuri.
Amina.
Ulikuwa ukipanda ngazi unasikia nini?
Siwezi kabisa Lazima nishike kabisa.
Ulikuwa huwezi kabisa, lakini sasa hebu teremka na panda tena.
Siwezi kabisa. Naona nataka kusema
Alikuwa hawezi. Jamani, Yesu ni mwaminifu. Alikuwa hawezi mtetemu jamani. Sasa anapanda, anakimbia, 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 anakimbia. Ehe. Hebu mwacha pande tena baba. Panda tena. Jamani, jamani, jamani. Kwa nini watu wasipige makofi? That is very serious, serious, serious. Serious. Huyu ni mtu mzima ameambiwa na madaktari, unasikia nini?
Uponyaji unaendelea, nasikia kabisa.
Uponyaji unaendelea. Unajisikia vizuri.
Nasikia vizuri.
Njoo nikutamkie mambo. Hebu pigeni makofi na vigelegele. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye mamlaka, Bwana unatengeneza patela mpya, tengeneza patela mpya, tengeneza cartilage mpya kwa jina la Yesu. Hatuhitaji artificial, tunahitaji original, tunahitaji original. Baba huyo akakutangaze, baba huyo akakushuhudie, baba huyo akaiambie dunia ya kwamba yuko Bwana, katika jina la Yesu. Bwana aendelee kukutumia, Bwana aendelee kukulinda. Mungu akubariki. Nitaendelea kukuombea